Tume ya Haki za Kibinadamu nchini Kenya KHRC imemtaka Mfalme Charles wa Tatu wa Uingereza kuiomba radhi Kenya kwa udhalilishaji uliofanywa nchini humo wakati wa ukoloni.
The colonial administration stole large amounts of highly productive land from the local population and removed communities from their ancestral lands.
The British government should implore its investors holding massive and fallow lands in Kenya in the midst of many landless and impoverished communities to surrender the same to the people and the government of Kenya for settlement and development.
Mfalme Charles na mkewe Camilla hapo Jumanne watakuwa wanaanza ziara ya siku 4 katika taifa la Kenya, hiyo ikiwa ni ziara ya kwanza kwa mfalme katika nchi mwanachama wa Jumuiya ya Madola. Pia tume hiyo imemtaka King Charles kutangaza mpango wa fidia ambao Uingereza inapania kutoa kwa waliodhulumiwa wakati wa ukoloni. Kulingana na kasri la Buckingham, Mfalme Charles anatarajiwa kuzungumzia masuala yaliyoleta uchungu zaidi katika uhusiano wa kihistoria kati ya Uingereza na Kenya. Uingereza hapo awali ilikubali kuwafidia zaidi ya Wakenya 5,000 waliodhalilishwa na kuteswa wakati wa vita wakipigania uhuru wa Mau Mau baada ya kesi iliyodumu kwa miaka kadhaa mahakamani. Uingereza ilikubali kuwalipa fidia ya dola milioni 25 pekee.